Somo letu lilikuwa nasema kuvikwa nini? Uweza. Kwenye maisha tuliyonayo unahitaji uweza. Yesu wakati analiacha kanisa akawaambia, msiondoke hapa Yerusalemu mpaka mvikwe nini? Uweza. Anajua kabisa alikaa nao miaka 3, anajua watu kwa miaka 3 wamejifunza torati ya Musa. Kwa miaka hiyo yote ya utoto au ujana wao wamejifunza torati, lakini hawataweza kwenda wasipokuwa wamepata uweza. Kwa akawaambia msiondoke mpaka mmevikwa nini? Uweza. Na Biblia inasema walipovikwa uweza walizunguka dunia yote wakihubiri Injili, na mpaka leo unaona Injili imesimama. Kilichoifanya Injili isimame ni uweza walioupokea. Sema tena amen. Wiki hii Mungu akaachilie uweza katika jina la Yesu. Biblia inasema katika kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza, anasema bali wote waliompokea, nafikiri kwenye mstari wa 11 12, anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika. Wiki hii Mungu akatupe neema tukaachilie uwezo wa kufanyika, uwezo wa kufanyika mfanyabiashara, uwezo wa kufanyika mhubiri, uwezo wa kufanyika katika jambo lolote unalotaka. Mungu akauachilie uwezo huo wiki hii katika maisha yako. Kama umenielewa sema amen. Wiki hii usikose, ni wiki ya kupokea uweza. Huwezi kupenya kibiashara isipokuwa umepata uweza. Haleluya, haleluya. Huwezi kufanikiwa pasipokuwa umepata nini? Sasa wiki hii ni wiki ya kupokea uweza.